Haya maisha yamekuwa sijui ni magumu haya. Yaani ananipa changamoto kila siku. Hivi hili tatizo nalo la kutokusikia sijui ndio changamoto hili. Alafu jana hata sikumbuki nilipewa shilingi ngapi. Alinipa hela. Ah! Yaani hata matatizo haya sijui yataisha lini aisee.
Sogeza miguu bwana, nisije nikakulima saa hizi.
Umesema nini hapo?
Sogeza miguu nitakukata saa hizi. Ah.
Hapo nimekusikia. Umetoka shamba?
Wewe si ushajiendekeza kukaa nyumbani tu mimi nifanye kila kitu. Si ushajiendekeza fresh.
Umesema nini hapo?
Tutaishi hivyo hivyo bro.
Hapo na wewe sio kulalamika kila siku na wewe. Wewe mtoto wa kiume ujue.
Oh, yani mimi mtoto wa kiume kwa sababu mimi naenda kulima kila siku, naja hapa umekaa mimi nikupe hela tu. Kwanza umekula hapa?
Umesema hapo nini?
Umekula?
Si nilienda pale dukani.
Ah.
Umenisikia lakini?
Nimekusikia ndio.
Hivi kwanza ulinipa shilingi ngapi?
Si nimekupa buku bro asubuhi.
Ulinipa?
Nimekupa buku 1000.
Hapo ni kweli ulinipa kweli buku. Sasa nilipoenda pale dukani nikaenda kununua kile wanaweza sijui wanaita nini kile. Nimempa hela ile. Hajanirudishia hata chenji, amenipa pipitofi.
Ngapi?
Kanipa moja, afu hela yote kaniambia eti chenji hakuna. Unajua mimi kila siku nakwambia hili tatizo la masikio nalo saa nyingine linanitesa.
Sasa bro unapewaje pitofi moja buku afu unarudishwa shilingi 50 bro?
Sasa kwani pipitofi sio kitu?
Kwa hiyo tangu asubuhi umekula pitofi.
Mimi nimeshinda hivyo.
Ujue bro unazingua ujue. Kwa hiyo mimi sasa hivi niwe naenda kununulia chakula magengeni huko nikuletee kwa sababu wewe nikupa hela wewe huwezi kununua mpaka ukaenda ukanunue pipi. Wewe umekuwa mtoto bro hadi unakula pipi wewe.
Hapo kuna kitu sijakupata vizuri lakini nimesikia kitu gengeni.
Wewe umekuwa mtoto mpaka unakula pipi wewe bro. Sasa wewe unakulaje pipi sasa?
Hapo kama nimekupata unalalamika kuhusu pipi niliyonunua buku. Au kama kuna kingine useme basi, au umenichoka na mimi kukaa na wewe hapo.
Yaani iko sio hilo sio jambo la kuficha ficha bro. Mimi nimekuchoka, yani nimekuchoka kinoma bro.
Sasa utafute hela unirudishe nyumbani.
Nitafute hela vipi mimi nakukimbia hapa ndani, mimi ndo naondoka nikuachie wewe hapa ndani ubaki wewe. Wewe si ndo unajifanya najua kila kitu.
Siku tatizo hili la masikio likiisha mdogo wangu, hautaamini wewe, mimi nitakuwa na hela.
Bro wewe unajiendekeza utakuwa na hela vipi wewe? Ushazoea kukaa kama hivyo utakuwa na hela vipi?
Kwanza nikupe siri sasa. Juzi nilikuwa natembea barabarani, si nikamsikia Diamond anapita pale.
Siri gani? Ukafanyaje?
Nikasikia watu wanataja Diamond anapita njiani, mimi nikajiuliza, hivi Diamond kwani mimi anioni haya matatizo ya masikio?
Sasa Diamond ameshakuwa mtabiri kwamba yeye anaona tatizo lako kama wewe unauma masikio.
Basi tuachane na hilo basi. Vipi kuhusiana na Konde Boy?
Konde Boy kafanyaje tena?
Sasa umesikia kuna hii nyimbo yake hapa, sijui katoa nyimbo hiyo. Watoto kibao wanaimba single, sijui single. Tuachane na mambo ya buku hapo.
Tuachane vipi buku wakati buku bro mimi nimekuachia buku ile. Uangalie hata mazingira ya kupika uji ili mdogo wako na mimi nikitoka shamba huko nije kunywa uji. Sasa bro unaenda kuchukua mapipi nini? Sasa mimi naishije sasa hivi? Hapa mimi sina kitu hapa nilipo.
Basi kama vipi mimi nitamwambia Konde Boy alete shilingi 1000 kulipa. Umesikia wewe? Maana si Harmonize.
Konde Boy yupi? Da.